Makonga Die amechukua mchanga afu ameupuliza juu. Acha tuone kile ambacho kitatokea. Haya, Habil Moshi, kipenga cha mwamuzi kimesikika. Mahesabu makali, hatua kadhaa, mikono kwenye kiuno, ni yeye na Makonga Die, hatua za kucheba. Habil Moshi cheza Makonga Die, lakini mpira umeingia wavuni. Tazama mbwembwe kweli kweli. Lakini amekwenda anamwambia kama uliudaka hivi ila uweze kuifikia Mbwiga.
Kweli? Si mchezo.
Kweli kweli.
Hatari sana. Do.
Haya, Sinza wamefanikiwa kuandika penalti ya kwanza, lakini hii anakwenda kupiga Celebwens. Tazama namna ambavyo mguu wake umejaa, moja kati ya wachezaji wafupi lakini wana vitu vitu kweli kweli. Fundi wa boli huyu analijua kweli kweli boli.
Huyu bwana kajaa kama mtu mmoja anaitwa Damian Mulisho Kimti. Mulagi wa Kabange. Watu wameanzia chini huko.
Kipenga cha mwamuzi kimesikika.
Piga na kushoto.
Celebwens anarudi hatua za mahesabu, hisabati hapa inakuwa applied. Anatazama macho kwenye mpira, macho kwa Manyika Junior. Celebwens weka mpira kule kule alikokwenda Manyika, lakini mpira umekwenda kuzibusu nyavu. Kwenda kumwambia umekwenda lakini umechelewa.
Mimi ndo Selebwenzi. Selebwenzi kuna Sherebwenzi, kuna Shorebwenzi. Alafu kuna wewe hujamuona Shorebwenzi wewe, unajua?
Shorwe Bwenzi.
Kuna Shole Wanda alafu kuna Shole Bwenzi. Ana kisigo kidogo juu. Bwenzi lile. Bwenzi unajua? Zamani sisi afroduli, lakini kuna kitu hapa mbele kinazidi kidogo inaitwa Bwenzi. Kapteni Kapitinho.
Hii ni vita ya manahodha wawili sasa. John Bise kwa upande wa Sinza Stand anakwenda kupiga mpira dhidi ya Captain Makonga Die. Liweka lango lake vizuri wakati huo na yeye anaweka mpira vizuri.
Anaweka kijunju. Kile kinaitwa kijunju.
Tengeneza sawa sawa. Nasikilizia kipenga, kipenga kimemruhusu. Hatua za mahesabu hapa na wakati mzuri. Haya, Mbise John amekwenda kucheza Makonga Die.
Ndio.
Anasema ni mimi Makonga Die. Mbise John kichwa chini, ananyanyua juu, anasema nini mimi nimekukosea Mungu? Pressure kwake, yeye ndio nahodha na pressure unaiona namna ambavyo anajipepea, unagundua tu pressure imekuwa kubwa kwake. Bila shaka utakuwa ni wakati kwenda kuzungumza na golikipa wake. Hiki ni kikosi cha Sinza Star. Wakati huo kocha Saidi Buriani akiwa anazungumza pamoja na Yusuf Mandege, wote wanazungumza. Yusuf Mandege akiwa anazungumza pamoja na Buriani. Haya,
Ujue ngoja nikwambie, Ngariba hata uwe mkali vipi lakini mwanao huwezi kutaili mwenyewe.
moja kati ya maeneo ambayo
Tena unampenda?
yamekuwa yakiaminika sana katika changamoto ya mikwaju ya penalty basi ni maeneo ya ulinzi, na huyu ni beki wa kati Yusuf Mguya. Yusuf na Manyika, Yusuf amemwacha Manyika Marikit.
Bwana
Weka shuti upande wa kushoto kwa Manyika, Manyika amekwenda upande wa kulia. Penalty ya pili hiyo, ya tatu wanaweka Madenge, wakati Sinza wao wamepoteza penalty ya pili.
Shughuli nzito. Alafu mtu ana nyama. Wakangala munu sambi kikongogwa siku adena ukawi kucha. Sasa hiyo
Akwenda akiwa anatuliza Munkari Mohamed Kapata, nyota ambaye ameingia katika kipindi cha pili. Lakini tazama namna ambavyo anahesabu, napiga dua.
si kuhesabu, anamuomba Mungu pale. Ile inaitwa salat tasbih.
Anamwambia Mwenyezi Mungu.
Mungu anataja majina ya Mwenyezi Mungu. Sisi wanazuoni baba, usituone hivi na viguo hivi vya kutafutia ugali tu shehe. Uliza basia mgaya mbwiga kapita huko.
Kapata dhidi ya Makonga Die. Kapata ameweka Makonga Die, amecheza lakini umekwenda ndani, umebusu nyavu. Analalamika kweli kweli. Moja kati ya magolikipa hatari katika changamoto ya mikwaju ya penalty ni pamoja na Makonga Die. Aliufikia mpira ule lakini mkono wake haukuwa imara, jikuta akiuacha mpira ama kasi ya mpira ikimshinda na imeingia katika nyavu.
Haya.
Haya, Sinza mbili katika majaribio yao matatu, wakati Madenge katika majaribio mawili yote amefanikiwa kutumbukiza. Hili ni la tatu, anakwenda kupiga fundi wa boli anayelijua lango kweli kweli, Emmanuel Samuel.
Sasa anakuja.
Miguu yake namna ambavyo imekaa, unaliita tege la kimpira. Emmanuel Samuel amekwenda ameweka, akimwacha Manyika upande mwingine.
Huyo bwana miguu yake inanikumbusha Simba alikuwa na midfield mmoja anaitwa Idi Kibonye, au kaka yangu mimi anaitwa Jumane Kichuya. Hata Kichuya wa Simba Jumane Kichuya, ukitaja timu ya mjini inaitwa Cardiff City au Nungu chama ya watoto wa mjini, kuna mtu anaitwa Jumane Kichuya, huwezi kujua anaenda wapi.
Tege la Emmanuel Samuel pia linanikumbusha kaka yangu Mudi Utege, tulikuwa tunamuita hivyo, akisoma shule ya Kinyerezi Sekondari. Alikuwa fundi kweli kweli wa boli, bahati mbaya pata majeraha ambayo amemweka nje kwa muda mrefu na ameacha mpira kabisa, lakini alikuwa moja kati ya mafundi.
Sasa kuna mtu mmoja vile vile kaka yake Kangilila Maufi, yeye alikuwa anacheza simu ya Sunderland na Bijo, yeye alikuwa anaitwa Abega.
Ukizungumzia mipira ya kutenga, huyu ndio fundi.
Aha.
Kwa upande wa Sinza Star, Pasco John, huyu kuanzia faulo mpaka penalty. Kumbuka penalty yake ndio iliweka uzani sawa sawa. Haya, Pasco John, mahesabu ya mpira. Pasco John amekwenda kucheza, Makonga amekwenda kule kule, lakini mpira umezama na anamwambia wewe ufiki pale inapotakiwa napoweka mimi mpira. Makonga die, hii ni karibu penalty ya tatu zote anakwenda.
Anakwenda. Fundi yule.
Tayari kweli kweli. Haya, mambo yanakwenda vizuri. Sheba huyo bosi wetu huyo.
Hey! Bosi wake.
Tayari kweli kweli. Kifika pale SMG lazima ukutane naye. Mashaka Pogba katika mpira kwa upande wa Madenge sasa. Mahesabu fundi wa boli Madenge ameweka mpira ule Mashaka Pogba.
Bana kaenda lakini Manyika. Manyika kaenda.
Majaribio manne wametumbukiza yote manne. Mashaka Pogba anawaambia hii ni ya kwenu mashabiki, chukueni nyie sifa zote zenu. Haya, hii sasa kama Makonga ndiye ataifuta, utakuwa hakuna haja ya kupiga penalti ya mwisho. Na hapa anakwenda kupiga mpira nyota ambaye ameingia Festo Wagala, naye ana kibarua sasa dhidi ya Makonga Die.
Bwana,
Makonga Die amesogea kumpa pressure na anampa boli, chukua.
mimi nazidi kuona mchecheto mchecheto. Mwanangu mchecheto mchecheto. Mchecheto mchecheto. Mchecheto mchecheto.
Shabiki wa Madenge tayari wameshanyanyuka, furaha ikiwa kwao.
Madenge. Wanachinja.
Chinja linakwenda. Haya, Festo Wagala yeye na Makonga Die. Festo Wagala, Makonga Die, chukua! Ni Makonga Die kwa mara nyingine, ni Makonga Die amewanyanyua Madenge. Penalti tatu dhidi ya nne za Madenge ndizo ambazo zimepeleka ushindi Madenge kwa mara nyingine tena.